Wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, naomba nikukaribishe katika kipindi chetu cha jamii na maadili. Tuwe pamoja katika kipengele hiki ambacho tunaendelea nacho. Mungu anisaidie nikimalizie tu, kwa sababu tumekuwa na somo zuri kuhusu utajiri. Utajiri ni swala ambalo imenipasa na nimejikuta nalazimika kulifafanua kwa muda mrefu sana, watu waelewe. Na nimegundua pia kwamba kumekuwa na utata mwingi, watu walikuwa waelewi hiki kile, wengine wakidhani kwamba ukitajirika ndio mlango kabisa wa kwenda jehanamu kabisa kabisa, kwa lile neno la Mungu kwamba itakuwa rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu au katika uzima wa milele. Sasa jambo hilo nimekuja nalo nikafafanua. Tulioanza nao nadhani mmeelewa, na msioyapata yale ya mwanzo, mwishoni lazima nitoe namba zangu tuwasiliane uyapate, ni ya muhimu sana kuondoa utata. Lakini katika ufafanuzi wangu kwa kifupi niseme, nilisema kuna utajiri wa namna mbili. Kuna utajiri katika mpango wa Mungu, lakini pia kuna utajiri katika mpango wa shetani. Sasa wote ni utajiri, lakini tufanyeje? Nimeeleza sana. Sasa wewe utanipigia kama hukunipata baadaye, lazima nitoe namba zangu za simu. Na ninavyoendelea hivi utaendelea kupata mambo makubwa na mazuri ambayo labda ulikuwa huyajui au ulikuwa umeyajua umesahau, lakini tunaachana pia katika tafsiri hizi za mambo haya. Nisikilize kwa makini. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nikuombee kabla tujaendelea. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako na mtazamaji huyu na msikilizaji wa Lindi FM ambao wamechagua kukusikiliza kupitia kinywa changu, na mimi naomba utufundishe, tunapata manufaa, tunapata faida, tunaelewa mambo ambayo hatukuyajua, mengine tumeyajua tulisahau, tunakumbushwa. Ninaomba utusaidie, nitumie kama chombo chako kiteule kwa ajili ya baraka za mtu huyu ambaye amechagua kukusikiliza Mungu wetu. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amina. Nakumbuka wakati nafafanua kuhusu utajiri wa katika mpango wa Mungu, nilisema utajiri huo ni endelevu. Labda huyu mtu mwenyewe abadilike. Nitafafanua leo. Lakini utajiri katika mpango wa shetani, mtu anaweza akaona kama anafanikiwa, kama milango imefunguka. Na miujiza ya kishetani mara nyingi haimpi Mungu utukufu, inawapa wanadamu utukufu. Kwa hiyo nilisema tangu mwanzo kwamba muujiza usiompa Mungu utukufu, Mungu afanye kabisa, na haitatokea kabisa Mungu atende muujiza huo kwamba uamka asubuhi ukute magunia ya fedha pale sebuleni, uanze kuyakusanya, uanze kwenda benki kufungua maakaunti, tajiri tayari. Wengine wanasema kulala maskini kuamka tajiri. Mimi nasema Mungu afanye kitu kama hicho. Kwa upande wa Mungu moja kwa moja, hata kama sitarudia yote, yeye anabariki kazi ya mikono yetu. Basi ni kupitia njia hiyo, ni mlango wa kwanza, lakini yako mengi ambayo niliyafundisha na leo nitaendeleza. Kwa hiyo kinyume cha wazungu wanasema short of that, kama huna kazi ya kufanya, huna shughuli yote ya kufanya, unategemea utajiri wa vipi? Kwa sababu yeye anabariki kazi ya mikono yetu. Kuanzia pale unaelekezwa sasa namna kwenda na Mungu. Nadhani ndio itakuwa nitatembea humo katika somo la leo. Na kuelekeza Mungu anatazama nini ili uwe utajiri aliyofungua kwako na kuwa endelevu, endelevu, endelevu. Kwa hiyo Mithali sura ya 8, nianze na hiyo moja kwa moja kukuthibitishia hilo kwa andiko. Mithali sura ya 8 mstari wa 17, usikilize kwa makini. Sura ya 17, sura ya 8 Mithali mstari wa 17 mpaka wa 21. Anasema hivi: na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Mungu huyu anasema, natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Sasa huo ndio utaratibu wa Mungu. Mtumishi wa Bwana, nikwambie tangu mwanzo kabisa, Mungu akishafungua mlango kwako ndiye amefungua, wa kuufunga hayupo. Mungu akisha kukuinua ndiye amekuinua, wa kukushusha hayupo. Mungu akisha kuheshimu amekuheshimu, wa kukudharau hayupo. Kwa hiyo ukishaheshimiwa na Mungu, ukishainuliwa na Mungu, wanadamu wanabaki kushangaa na wanadamu wanabaki kumalizia. Mahali pengine wanapaswa wanyamaze tu, kwa sababu Mungu ameshafungua milango. Kinachokuja kutokea ni mwanadamu mwenyewe. Mwanadamu mwenyewe, mnisikilize kwa makini. Sio kwamba kwa kuwa amefungua milango na amesema ni mlango ni wa kudumu na utajiri ni endelevu, kwa hiyo ukafanya unavyotaka. Sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo unapokwenda kinyume hapo, Mungu hana kitu cha kufanya kingine, ni kumalizia kile ambacho wewe mwanadamu umeamua. Lakini usisahau Mungu anatuvumilia sana sana sana, na ndio maana ameweka sisi watumishi wake kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu, mahali pengine kuwaonya watu, kama nitakavyokupa maandiko hapo utasikia. Sasa wanadamu wamesikia, hawakusikia, lakini sisi kazi yetu Mungu ametuweka kutoa maelekezo, kutoa maonyo, kutoa hivyo. Sasa mwanadamu anapokuwa hasikilizi mtu yoyote, yeye ameshatajirika, yeye na fedha zake, yeye na utajiri wake, akasahau mpaka Mungu aliyempa huo utajiri. Sasa lolote laweza tokea, kwa sababu Mungu sio mwanadamu. Mungu ni Mungu. Mahali pengine tutakuja kusoma hapa, hatazami sura za watu. Yeye hafanyi kama sisi tufanyavyo, yeye haangalii kama sisi tunavyoangalia. Kwa hiyo kuna namna ambayo Mungu anaangalia kwa mwanadamu aliyemtajirisha, kwa mwanadamu aliyemuinua. Kuna mambo anayoangalia ili kusudi utajiri na mipango yote iendelee, iendelee, iendelee. Wanadamu wenzako waendelee kuangalia jinsi unavyoendelea, jinsi unavyoendelea, mpaka mahali pengine watu wajiulize maswali, wajijibu wenyewe kwa jinsi unavyomcha Mungu, lakini kwa jinsi Mungu alivyokuheshimu, kwa jinsi unavyozidi kuwa na mali, watu watajijibu wenyewe. Wakijiuliza maswali, baadaye watajijibu wenyewe kwamba kumbe utajiri upo katika mpango wa Mungu, kumbe kumtumikia Mungu kuna faida, kumbe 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 kumbe, zote zinakuwa na majibu. Sasa mwanadamu anapokuwa amebadilika, Mungu hana namna ya kufanya, na zimepita hatua mbalimbali na misaada mbalimbali na maonyo na mafundisho, huyu mtu amekaza kwenda kinyume na chanzo cha utajiri wake na chanzo cha baraka zake ambazo safari hii ni Mungu mwenyewe. Basi kinachotokea, naomba unisikilize kwa makini. Kwa hiyo nimesema mambo ya Mungu ni mpango wa Mungu ni kuendelea na mafanikio yako na utajiri wako. Amefungua milango, hakuna atakayefunga. Lakini nimesema mwanadamu mwenyewe anabadilika, ujinga ambao mwanadamu anakuwa nao mpaka anakuwa hivyo. Maandiko yako hapa, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8. Usikilize kwa makini mwanadamu anavyobadilika mpaka Mungu akamalizia tu. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 12 nisome mpaka wa 19, usikilize kwa makini. Mwanadamu huyo kabisa ambaye Mungu amemuinua kwa viwango vya juu sana, alafu mwanadamu akajipa yeye utukufu akasema ni mimi hapa, ni kwa ajili ya elimu yangu, after all mimi hii kazi nimesomea, after all mimi huu utajiri amenirithisha baba, after all nimejitahidi. Sasa anasahau kumtaja Mungu kabisa katika mafanikio hayo. Huyu mtu sio salama. Sikiliza kwa makini. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 12 nitasoma mpaka 19. Anasema namna hii: angalia, Limeanza hivyo hivyo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usije ukainuka ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri na katika nyumba ya utumwa, au aliyekutoa kijiweni. Tunaweza tukasema hivyo. Saa nyingine ulikuwa huna kazi, kama nilivyosema, utajiri hauangalii sura. Utajiri kama Mungu amefungua, hakuna swala la umri hapo, hakuna swala la elimu hapo. Tunashuhudia kuna matajiri wengi hawakusoma, kuna matajiri wengi ni vijana. Unakuta mzee kama mimi na miaka yangu ilivyokwenda hivi, unakuta mtu hana utajiri wowote, lakini kijana mdogo unakuta ni tajiri tu, Mungu amefungua milango. Sasa anaendelea kusema hapo hapo mwanangu, hapo usije ukasema moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Sasa hapo mtu anaweza kaongezea elimu, anaweza kaongezea ujuzi. Kazi hii nimeisomea mpaka nimekuwa dokta, mpaka nimekuwa profesa. Kwa hiyo utajiri ni haki yangu. Kuna maprofesa wangapi sio matajiri? Kuna madokta wangapi sio matajiri? Wewe nimesema inawezekana hata elimu yoyote kufika hata darasa la 7 ukufika, lakini ni tajiri fulani hivi. Mungu amefungua milango mpaka unaajiri maprofesa, mpaka ukaajiri hata madokta, mpaka ukaajiri mainjinia. Na katika utajiri wako na ukwasi ambao Mungu amekubarikia, labda una viwanda, labda unasema mimi nataka kupata manager ambaye ana PhD ya uchumi. Na unatamba kabisa na atatafutwa na atakuja. Unajua umeshaingia kwenye hatua fulani hivi. Kwa hiyo narudia pale, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako, kama hivi leo. Inakuja angalizo, lakini itakuwa kama ukimsahau. Itakuwa kama ukimsahau, maana yeye ndiye akupaye nguvu na kupata utajiri. Lakini na itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kumtumikia na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Sasa mtu huyu alikuwa labda anakwenda kwenye nyumba za ibada vizuri, alikuwa anamwabudu Mungu vizuri, alikuwa anasaidia watu vizuri. Sasa safari amegeuka kabisa, anaanza kudharau watu, anaanza kuairisha mambo ya Mungu, anaanza kuairisha mambo ya ibada, hataki kuambiwa chochote kuhusu mambo ya Mungu. Mtu huyu amebadilika kabisa. Biblia imesema mstari wa 19, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na kushuhudia leo, na mimi nakushuhudia leo ya kuwa utaangamia bila shaka. Sasa hapo sio ukasema kuna mkono wa mtu. Sasa hapo sio ukasema Mungu anaonea au Mungu ana upendeleo. Ni wewe mwenyewe, chanzo ni wewe, lakini Mungu amefungua milango. Nimesema hivi, mambo ya Mungu kwa mtu akishamtajirisha ni endelevu, ila mtu mwenyewe akibadilika. Mtu mwingine ni Luka sura ya 12. Luka sura ya 12, sikiliza watu wanavyobadilika, alafu inabaki sasa ni watu wanabaki kushangaa, msimuone mtu huyu bwana. Unaiona yale mabasi yameandikwa hivi na hivi, si ndio huyu? Sasa imekuwaje, mbona hafanani na mabasi yenyewe? Na mabasi yenyewe mengine ameshapaki yako juu ya mawe, alafu na mtu mwenyewe haifanani kabisa. Sasa amelaniwa na nini? Yeye mwenyewe amesahau chanzo cha baraka zake, akaachana na Mungu. Mungu hamwachi mtu, ni mtu anayemwacha Mungu. Na Mungu baada ya kuvumilia, basi uvumilivu wake Mungu unakuwa na mwisho. Tunasema kwamba Mungu ni mwingi wa rehema na mwingi wa huruma, anavumilia sana.
Navumilia sana, lakini nafikia mahali mwanadamu, nitakupa maandiko utakuja ukubaliane na mimi. Luka sura ya 12, utazame tajiri kama huyu Mungu atamvumiliaje. Luka 12 nikusomee ule mstari wa 16 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema namna hii. Kwa kuwa tunaandika, najua tuko darasani. Luka 12 mstari wa Luka sura ya 12 mstari wa 16 nikusomee mpaka mstari wa 22. 21 anasema namna hii. Akawaambia mithali, yani Yesu akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyaje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Kumbuka shamba la mtu huyu tajiri limezaa sana, anasema moyoni, mazao yote haya na mavuno yangu haya, akawaza nitayaweka wapi? Maana sina pa kuyaweka. Lakini akaendelea akasema, nitafanya hivi. Yaani anajiuliza, anajiwazia mwenyewe na anajijibu mwenyewe, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba. Sikia, sio nilivyopewa na Mungu, ulivyojiwekea akiba, nilivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Nafsi yangu, pumzika basi. Nasoma, sio kwamba naongea, ni mstari wa 19. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu vyote ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Anamalizia kusema, na ndivyo ilivyo mtu ajitwaliaye utukufu na mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Anasema unapaswa ujitajirishe kwa Mungu, maana ndiye aliyefungua milango. Lakini unapofanya hivi ukamwacha Mungu mbali, hutaki kujitajirisha kwake tena, umeshavuka na ujue umevukaje, na historia ya utajiri wako unaijua, huwezi ukasema huijui. Unaijua, unajifanya huijui. Alafu unajifanya umesahau ulikotoka. Umeona? Lakini kila mtu ana historia hapa. Na mtu anajijua kabisa, nilikuwa nalala chini, sasa hivi nalala kitandani. Nilikuwa nakaa nyumba ya kupanga, sasa hivi nina nyumba yangu. Nilikuwa na nyumba ya kawaida mwaka jana, leo Mungu, pengine utasema tu kinadharia, Mungu amenisaidia nimejenga gorofa. Lakini Mungu anataka ujitajirishe kwake kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie kuhusu Mungu wetu, watu wasije wakafikiri mengi na wakawaza mengi wakadhani kwamba Mungu ni kigeugeu au Mungu anapingana na kauli zake. Maamuzi ya Mungu nasema hivi, akishafungua milango amefungua, wa kufunga hayupo, hayupo. Alafu Mungu wetu alivyo, Mungu alivyo na wema wake kwetu wanadamu, akishakubariki aweza akachanganya baraka zako na huzuni. Ina maana kwamba kama unakwenda vizuri naye, kama ni majaribu utapitia, ni majaribu tu. Tunaita ni mapito tu, lakini bado hilo ni somo jingine. Lakini utakutana na maandiko kwamba pamoja na lile jaribu tena kama ameliruhusu. Kwa mfano utaniuliza maswali, mbona Ayubu alikuwa tajiri lakini alikuwa 1 2 3? Lakini ukisoma habari za Ayubu utakuta kwamba alienda na Mungu. Na alipita kwenye kikaango hicho, Mungu akimpitisha na akinyamaza tu kimya kama hayupo, lakini akijua kwamba mwisho wake Ayubu, ukisoma habari za Ayubu, mwisho wake ukawa mzuri kuliko mwanzo wake. Kwa hiyo kila jaribu linalopita Mungu ameliruhusu likaja kwa mtu, hata kama limepita kwenye utajiri wako, kwenye baraka yako, ujue Mungu hawezi kuchanganya baraka zetu na huzuni. Huyo ndiye Mungu nayekwambia leo. Mithali sura ya 10 mstari wa 22. Nitakuwa namalizia hapo kwa kipande cha kwanza, alafu nitapumzika nirudi tumalizie pamoja. Sikiliza, ni Mithali ile sura ya 10 mstari wa 22. Mungu hawezi akachanganya baraka zetu na huzuni, maana ni Mungu.
wa baraka, na ni Mungu akishabariki, nimekuambia anabariki. Mwanadamu ndiye anayemchokoza Mungu. 10:22, Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana hutajirisha. Narudia, Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Nilikuwa nathibitisha neno langu nililokuambia, yeye hachanganyi baraka zetu na huzuni. Ni Mithali sura ya 10 mstari wa 22, baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Usisahau kitabu cha Mithali kimeandikwa na Sulemani mwenyewe, mzee wa hekima, lakini mzee tajiri, aliyekuwa tajiri. Hakuna mtu ambaye amekuwa tajiri kumfikia Sulemani mpaka leo, na Biblia imesema hivyo, hapakuwa na tajiri kama yeye kabla, hakuna mtu atakuwa tajiri zaidi yake. Sisi wote tutajitahidi, tutakuwa matajiri, tutajitahidi, lakini kumfikia Sulemani. Sasa ndiye anatupa hekima hii. Kwa hiyo utalazimika kumwamini tu kwa vyote. Mimi nasema ndugu yangu, nimeanza vizuri na nadhani huko naona mbele kuna mambo mazuri zaidi, usiondoke, lakini naenda, imenipasa nipumzike kidogo. Ila nikuombe tu ujaribu kupiga piga simu kuwajulisha watu tuko hewani, wanakosa mambo. Hawajachelewa sana, lakini tukija sehemu ya pili wapigie simu watu wawili watatu ambao nadhani wana mapenzi mema na kipindi chetu na masomo yetu haya, takuwa hewani. Sasa hivi niruhusu nikapumzike kwa muda kitambo, lakini usiondoke. Mtazamaji Sibuka TV, msikilizaji Lindi FM 87.5, karibu sehemu ya pili ya somo letu leo naloendelea nalo kueleza habari za utajiri wa Mungu kwa mwanadamu ni endelevu. Endelevu nilianza kwa kukupa Mithali sura ya 8 mstari wa 17 mpaka 21. Utakuta hilo neno kabisa, anasema utajiri na heshima zinatoka kwake. Naam, utajiri udumuo na haki pia, ametamka namna hiyo. Mithali sura ya 8 17 soma mpaka 21. Lakini nimesema nikirudi sasa niendelee pale nilipomalizia wakati nazungumza kwamba mambo ya Mungu kwetu wanadamu, akishaamua kukubariki utajiri wake ni endelevu. Wanadamu ndio wanasababisha mambo yabadilike, wanadamu wenyewe tu na maandiko niliyokupa. Lakini nimemaliza ka kipengele kanasema Mungu ni mwaminifu kwetu watoto wake wanadamu, hawezi akachanganya utajiri wetu na huzuni. Kama ameamua kukutajirisha basi ni baraka. Utakachokiona kinakuja kama ndivyo sivyo, ni majaribu ya hapa na pale ambayo sisi ni wanadamu, sio malaika. Alafu tuko duniani, hatuko mbinguni, tunapita, yanaitwa mapito. Kama mapito yatatokea, hayakusudii kukurudisha nyuma, ila yanapita. Alafu yeye mwenyewe Mungu kama ameliruhusu jaribu limekuja kwako, hilo mtazamaji, msikilizaji, ni somo linajitegemea, nitakuja nalo siku nyingine. Mungu mwenyewe anaandaa pia mlango wa kutokea ili uweze kustahimili. Hiyo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Ukipata nafasi usome hapo utiwe moyo. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Sasa naendelea tu kukueleza kwamba mambo haya ndugu zangu tuyajue kwamba pia kakipengele kengine kakufahamu ni kwamba Mungu ndio mwenye mamlaka zote kabisa. Ndio maana nimesema wewe ukiyakoroga ukaharibu, Mungu ana uwezo wa kubadilisha kulingana na wewe mwenyewe. Ehe.
Mamlaka zote za kutajirika, za kufukarika, za kufa, za kuishi iko katika uwezo wake, za kuinuliwa juu, za kushushwa chini. Mungu anakwenda kulingana na wewe mwenyewe. Niseme hivi, mazingira yote unaandaa wewe mwenyewe mwanadamu. Mazingira yenyewe unaandaa wewe mwenyewe mwanadamu. Samuel wa kwanza ile sura ya 2 usikie mambo yote yako katika uwezo wake Mungu. Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8, neno la Mungu linasema namna hii: Bwana huua, Bwana huua, naye hufanya kuwa hai, hushusha chini hata kuzimu, tena huleta juu. Bwana hufukarisha mtu, naye hutajirisha, hushusha chini, tena huinua juu. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini, humpandisha muhitaji kutoka jani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Mungu huyo. Hakuna kilichositirika machoni pake. Mambo yote yako katika uwezo na mamlaka zake na ukuu wake. Nadhani huku nakoelekea nitakusomea maandiko, utaona ukuu wa Mungu. Ndio maana nimesema Mungu hafananishwi na chochote wala halinganishwi na mtu yoyote. Sasa kwa hiyo mambo yote yako katika uwezo na mamlaka zake. Sasa naomba nikudokeze kitu ambacho nisipokimaliza nitaendelea katika somo linalofuatia, kwamba mambo muhimu ya kuyaangalia, mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amekufungulia milango, labda umetajirika au atakufungulia mlango, kama sio leo, Mungu ndiye anajua ni lini, ukawa katika hali ya kufanikiwa na kutajirika. Mimi naomba uelewe mambo yafuatayo, mambo ya msingi, mambo 7 ya msingi yafuatayo. Jambo la kwanza, uwe makini sana kuangalia kwamba utunze sana na kudumu kufanya maagizo ya Mungu. Ina maana kwamba katika hilo, kama labda Mungu amekutajirisha humjui Mungu, sasa itabidi uchukue maamuzi ya moja kwa moja kumjua Mungu na kupokea wokovu na kuwa karibu na Mungu, kwa sababu usipokaa karibu na walimu na watumishi wa Mungu kama sisi hivi, yako mambo mengi ambayo utakuwa unafanya ukidhani kwamba uko sahihi, kumbe ni kwa kutokujua kwako, na kwa hiyo ikakugharimu wewe, na haya mambo niliyosema katika utangulizi wangu yakakukuta. Ndipo wewe silaha yako ya kwanza nadhani itasema kuna mkono wa mtu, lakini hapana. Wewe angalia mambo 7 ya msingi yafuatayo. La kwanza, kutunza au kudumu kuyafanya maagizo yake Mungu. Kwa hiyo utakuwa unafuata maelekezo unayopata katika nyumba za ibada, maelekezo unayoyapata katika vitabu vya Mungu. Mungu anasemaje katika Biblia? Mungu anasemaje Agano la Kale, Agano Jipya? Vitabu ukuelewa labda hauko katika hali ya kuelewa, lakini watumishi wa Mungu tupo. Huwezi ukaenda kwenye nyumba ya ibada ukatoka kama ulivyoingia. Kama kweli umeamua na safari hii ndio umeshajikabidhi kwa Bwana aliyekutoa chini akakuweka juu kama nilivyosoma hapa. Sasa unaamua sasa kumaliza na Mungu, kutembea na Mungu katika mafanikio yako, ambayo ndio ilikuwa sentensi zangu za kwanza katika utangulizi kama umenisikia. Okay, kutunza, kudumu kufanya, kutunza na kudumu kufanya maagizo yake. Hapo unakuwa umetengeneza mazingira ya utajiri wako kuendelea kabisa. Na kinyume cha hapo utapokea pia kinyume cha mambo hayo hayo, kama nilivyosoma Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mungu hutajirisha, tena Mungu hufukarisha. Inategemea huyu mtu ni mtu wa aina gani au ameamua kufanya nini. Ukisoma Samueli wa kwanza hiyo hiyo kabisa, mahali hapo nitakusomea, anasema utii ni bora kuliko hata dhabihu. Unaweza ukaamua kumtolea Mungu sadaka, unaweza Mungu akakuamuru 1 2 3, lakini usipotii maagizo yake hapa anasema kabisa umeshaachana naye mbali kabisa. Na Mithali nimesema Samueli wa kwanza ile 15 nisome mstari wa 22, useme usikie ninachokisema kwamba Mungu anapendezwa sana na utii kuliko hata hizo sadaka tunazomtolea. Kisa hiki ukikitaka utasoma sura nzima ya pili ya 15 Muda unitoshi, mimi nitaje tu kipengele hiki afu niendelee na kipengele kinachofuatia na kuthibitishia tu kwamba yeye anapendezwa na utii kuliko dhabihu. Naye Samuel, mstari wa 22 nisome mpaka wa 23. Naye Samuel akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Naona anaendelea pale, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kwa hiyo kinyume cha neno kutii ni kuasi. Kwa hiyo kutii, kusikiliza kwa makini Mungu anakuagiza nini katika hizo mali alizokupa na huo utajiri na ukwasi aliokupa, msikilize Mungu, utafika mbali. Ndugu yangu naye nitazama, naye nisikiliza, utafika mbali. Kumbukumbu la Torati 28, Kumbukumbu la Torati sura 28, nikusomee mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaruka nisome mstari wa 12 mpaka wa 14. Uone Mungu alivyo. Na safari hii nadhani kama unanisikiliza kwa makini utapata faida sana. Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza na wa pili. Niko na sapoti kipengele changu cha kwanza cha mambo unayotakiwa kuyaangalia kwa makini sana Mungu anapokuwa amekuinua. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, na ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote na ya duniani, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka hizi zote zimeorodheshwa. Pata muda usome zote. Naruka na kwenda mstari wa 12 kuokoa muda mpaka wa 13 mpaka wa 14. Wezi soma hizo baraka zote kuanzia mstari wa 3, zote zimeorodheshwa. Ukisikia kufanya jinsi unavyoagizwa na Bwana. Anasema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala huwi chini, utakapo yasikiliza au yasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, ni kuyaangalia na kuyafanya. Ehe, angalizo linaingia. Msipokengeuka katika maneno ni waamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala kwenda kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Ukisoma mahali pengine anaitwa Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo unapobadilika ukaanza kutumikia miungu mingine, ukasahau chanzo cha baraka yako, hapo ndipo utakapokutana na upande wa pili, mstari wa 43, hapo hapo sura ya 28 mstari wa 43 na 44. Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha huyo mgeni, wala wewe usimkopeshe. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa ni mkia. Mambo yanabadilika, ni hivi tu. Na umeyabadilisha wewe mwenyewe. Kwa jinsi ulivyofanya umeyabadilisha wewe mwenyewe. Na hata ukisoma Mithali sura ya kwanza kuna neno pale, usikilize. Mungu ni Mungu mzuri sana kwa walio wazuri, kwa walio watii, kwa walio wanyenyekevu. Na utii ninaosema ni pamoja na kunisikiliza au kusikiliza watumishi wa Mungu kama mimi. Maana we huyajui mambo yote, hata kama unayajua ni kwa sehemu tu. Unahitaji kusikiliza mafundisho kutoka kwa watumishi wa Bwana. Unapokuwa unazidi kufanikiwa, hebu jaribu kufanya urafiki na Mungu. Mahali pengine tunafundisha tunasema Bwana anavyozidi kukuinua wewe endelea kushuka, endelea kunyenyekea. Bwana mwenyewe anazidi kukuinua, wewe endelea kunyenyekea, endelea kutii, endelea kunyenyekea, endelea kuheshimu watu, endelea kumheshimu Mungu. Kama ni ibada basi fanya hata mara ngapi, kama ni maombi fanya hata mara ngapi kwa siku.
Hayo maandiko yako mbele, nitakuja nikwambie. Sasa kipengele cha kwanza mimi ninachosisitiza ni hiki cha kutunza, kufanya na kusikia kwa bidii, kufanya maagizo yake. Anachokuagiza mwanangu fanya. Sikiliza Mithali sura ya kwanza. Usikie kinachowapata watu wasiotaka kutii na kusikiliza, wakafanya ndivyo sivyo, lakini Mungu alikuwa ameshawabariki. Mithali sura ya kwanza, naomba nisome ule mstari wa 24 mpaka wa 28. Ukipata muda soma hata yote sura ya kwanza Mithali na mambo mazuri ya kukufundisha. Lakini mimi nimekuchagulia mstari wa 22, 24 mpaka 28. Anasema, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Inafikia mahali Mungu anasema na wewe kupitia watumishi wake unakataa. Kukataa kwa mara ya kwanza au kukataa kwa aina ya kwanza ni kukataa kwenda ibadani. Unasema unajua sisi wenye viwanda na sisi wenye shughuli zetu saa nyingine inabidi ibada zitatusamee sana. Kama hivi sasa kijana, naomba hebu sikia, si mnaenda ibadani, basi na hii sadaka utaniweka kwenye choo. Tena hii nimetoa kubwa. Watu wengine wanakufuru, anaziacha zilivyojipanga hivi. Anatafuta 5,000 kama tena 5,000 na yenyewe ni kubwa. Watu wanatoaga hata 2,000. Hii hapa. Lakini ona alizoziacha humu. Hii ni dharau ya aina gani? Huko nitafika kwenye kipengele, lakini nimejisikia nikuonyeshe jinsi watu wanavyoweza kujivurugia wenyewe. Mzigo huko humu. Lakini ona anachambua mpaka anakutana na 2,000. Alafu anatuma mtu, utaniwekea kwenye chombo cha sadaka. Mimi nasubiri wageni wangu hapa, nadhani watakuja muda sio mrefu. Alafu huenda nikawa na safari, kwa hiyo basi utamsalimia na mchungaji bwana. Unanielewa? Usije ukaacha kunitolea sadaka yangu bwana. Mimi nakwambia hiyo sio sadaka, bora ungetumia hata ununue magazeti. Mimi nikwambie ukweli kabisa. Mungu sio wa hivyo, na huko ndiko tunakoelekea. Lakini nipo kwenye kutunza na kudumu, kuyashika na kuangalia kufanya maagizo ya Bwana. Utakuwa rafiki yake wa karibu na hutakuja kufilisika wala hutakuja kufukarika. Anaendelea 43 nimekusomea, lakini nimekusomea Mithali sura ya kwanza mstari wa 24 mpaka 28. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa. Ndio nilikuwa nafafanua ya kuitwa ukakataa. Saa ya ibada hutaki kwenda. Siku ya ibada ndio unapanga safari. Maana unapanga wewe, sio Mungu amekupangia. Siku ya ibada ndio unapanga kwenda kuwapa pole waliofiwa mji fulani huko, au mtaa fulani katika mji wako huo. Siku ya ibada ndio unapanga kwenda kumpongeza mama fulani amejifungua. Mpaka anakushangaa, anaweza kakuuliza, leo kwenda ibadani? Sema, nimeona nije nikupongeze bwana, unajua tangu nimejifungua nilikuwa safari, sasa nimerudi, nimeona siku pekee ya kutumia ni hii. Na anazidi kukushangaa na anakushauri, lakini si ungekwenda ibadani kwanza alafu kaja baada ya ibada. Anyway, imeshapita hiyo bwana. Au kutaka nije nikuone? Nataka, lakini mimi nakushauri ungeenda ibadani kwanza. Mungu ndiye anatupa uhai, Mungu 1 2 3. Alafu anakuhubiri mtu uliye kwenda kumpa pole. Kwa hiyo ni ujinga ambao unakuwa umekushika wewe na unaelekea kwenye kufukarika kama nilivyokusomea hapa. Sikiliza sasa kinachofuata kwa mtu wa hivi. Anasema, narudia 24 mpaka 20. Kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu yoyote, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami, anajibu Mungu, mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo. Hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na tabu zitakapowafikia, na ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii, wasinione. Sasa hapo sio ukasema Mungu ana upendeleo. Mbona amesema mtaniita nami nitawaitikia, mtanitafuta nami mtaniona. Mtafuteni Bwana maadamu ni leo itapo leo. Sio hivyo, we mwenyewe ndiwe umebadilisha sura ya mambo. Kwa Kwa hiyo hii inakufundisha kitu kwamba kwenye nyumba za ibada kuna mambo yote. Kumbuka niliwahi kukwambia neno la Mungu tunalohubiriwa katika nyumba ya ibada. Neno la Mungu lina kazi hizi tatu. Kazi ya kwanza, kutukumbusha yamkini tulikuwa tumesahau kabisa, tumesahau. Lakini kazi ya pili, kutuonya. Labda tunakwenda ndivyo sivyo, kama hivi unakutana na maonyo ya Bwana, unapashwa usikilize, unapashwa utii, unapashwa ufuate. Tatu, kazi ya tatu ya neno la Mungu tunalolifuata katika nyumba ya ibada ni kutufundisha mambo mapya. Kama hivi kuna mistari ambayo nimesoma hapa, watu watanipigia simu, mzee, huu mstari umeupataje? Kumbe huu mstari upo. Hii Biblia ni msitu, huwezi kuyajua yote. Kwa hiyo Mungu ameamua kukufundisha jambo jipya. Kumbe ibada zina maana. Tunajifunza mambo mapya, tunakumbushwa pale tuliposahau, tunaonywa tunapokwenda ndivyo sivyo, tunakaribiwa kama tumezidi. Na tunapoonywa, tunapokaribiwa, hapa tumeona kwamba tunatakiwa kuyasikiliza na kuyapokea maonyo ya Bwana. Short of that, wazungu wanasema kitatokea kitu kilicho kinyume na matarajio yako. Alafu jambo la pili la kuangalia sana, ndugu yangu, tajiri mwenzangu, jambo la pili tunatakiwa kuangalia sana. Mungu ametuinua, Mungu ametutajirisha kutoka chini tumekuwa juu, kutoka jani tumeketi pamoja na wakuu sasa hivi. Unachotakiwa kufanya kitu cha pili au kuangalia ni kukaza, kujitoa kwa ajili ya Mungu. Kujitoa. Unajua kujitoa ni pale ambapo hata hujaambiwa na mtu yoyote, unafanya jambo la Mungu tu. Bali pengine nasema kwamba wivu wa Mungu unakuwa ndani yako. Mungu akikusaidia ukawa na wivu wa Mungu ndani yako na kusumbua, hutaki mambo ya Mungu yaharibike, na wewe upo na una mauwezo yako. Mimi naonaga hata tunapokuwa kwenye harambee, nitakupa maandiko hapa. Tunapokuwa kwenye harambee kama hizo, huwezi ukaenda kama wananchi wanavyokwenda, kama Mungu amekubariki na watu wanavyotazamia kwako ni kitu kingine kabisa. Wewe hujawahi kusikia tajiri fulani au mtu maarufu fulani anasimama anasema, mimi nitatoa 50,000 bwana. Mkutano mzima msema, hapana bwana. Basi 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 bwana, nitatoa laki. Hamna bwana, mzee hapana hapana bwana. Laki zina wenyewe bwana. Wewe hapana. Ufikiria mzee kwanza Mungu alikokutoa, 1 2 3. Watu wanakuambia bwana, hebu jitoe kulingana na jinsi Mungu alivyokubariki. Kwa sababu unavyozidi kujitoa, Mungu ana ahadi nyingi juu yako. Mungu anaamua kabisa ukimtumikia vizuri, ukimtumikia vizuri ana mpango wa kukuheshimu zaidi ya hapo. Kwa hiyo hebu tulia. Wewe ukiangalia hapo ulipo, hapo ulipo wallet yako imejaa laki, labda kuna laki humo. Lakini ukiangalia kwenye koti, wengine wanasema koti la mzee alikosi chawa. Sio chawa wadudu, yani pesa. Kuna milioni hapa. Ulikuwa unataka ukitoka hapa upitie sehemu sijui ulipe nini. Naona. Haya, benki, tukichukua kadi yako tukaenda kuangalia benki kilichoko kule, unajua mwenyewe na Mungu anajua, kwa sababu Mungu ndiye anafungua milango. Leo hii kwenye kazi ya Mungu watu nakuta kabisa wana tabu kabisa ya keyboard tu ya milioni 4 inawatoa jasho, au watu wanatafuta mchango wa milioni 1 ndio umewatoa jasho. Naona sasa kwa mtu ambaye amebarikiwa, mimi nakupa shauri kama mzee, kama mtumishi wa Bwana, na maandiko yanasema hivyo hivyo. Mimi nadhani ukinyosha mkono hivi unaweza ukamwambia mtumishi wa Mungu, kama ni keyboard tu, labda kama mna mengine, mimi hiyo niachie mimi. Watu wote wamama naonaga wanakuja yaani umewafurahisha mkutano mzima mpaka mbinguni ni furaha na shangwe. Yaani umejitambua keyboard mpaka watu wanachanga wanatoka jasho, na wewe unasema utatoa laki wakati una mamilioni benki, na sasa hivi mabilioni. Sasa hivi wengine wana matrilioni. Mungu alivyofungua milango, keyboard inawatoa watu jasho, unasema utachangia laki, haiwezekani. Hata milioni bado watu wanakataa. Ehe, unasema niachie mimi hiyo. Kama ni milioni nzima niachie mimi. Alafu mimi 1 2 3, au tuna jengo linatusumbua muda mrefu. Sasa jamani, angalau tufike kwenye renta, tukusanye nguvu, mwakani labda Mungu atatusaidia tutawezeka jengo lenyewe. MC anaanza kusoma budget ile, anasoma kabisa pale, mbao sijui za 4 kwa 4 ngapi. Mimi nadhani wakati anasoma ile budget, mtu kama umebarikiwa upo hapo, unanyosha mkono unasema, ndugu yangu, ndugu mwenyekiti, samahani MC, nilikuwa naomba nasema hivi, baada ya hapa labda nionane na fundi anayehusika hilo jengo kumalizia, niachie mimi. Yaani watu watakushangilia tu. Na mahali pengine kuna mtu akasema sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Yaani watu waliofurahi vile wakafunguka mioyo wakashangilia, basi mbinguni ni zaidi ya hapo. Na hapo ndipo tunaposema kwamba matajiri wengine tutawakuta wako mbinguni, unashangaa. Na andiko limesema kwamba itakuwa rahisi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu au ufalme wa mbinguni. Lakini utakuja kuwakuta matajiri. Mimi nakwambia, sikiliza Timotheo wa kwanza sura ya 6, matajiri waliojitambua wakajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unajua kujitoa ni zaidi ya sadaka. Yaani uko tayari kutoa hata mtaji mzima, unasema Bwana anajua atakavyonipa mtaji mwingine. Mimi nimeshuhudia mambo hayo kabisa, hasa wamama. Wamama wanajua sana kujitoa. Wanaume sijui tukoje, lakini hatujilaumu, lakini wanaume ni wagumu. Wanawake bwana, wanawake popote mlipo, jeshi kubwa, nadhani mnipunge namna hiyo, na mimi nawapongeza wamama wengi kabisa. Wamama nimeona wakifanya mambo makubwa kabisa, jeshi kubwa. Mungu awabariki sana. Wanaume tujifunze kwa wanawake. Mimi tangu nilipoyajua mafundisho haya na maandiko haya, wanaoniona na wanaonitambua, wanaonifahamu, nimebadilika sana sana katika kumtolea Mungu. Sina uvivu na nimeona faida zake. Timotheo wa kwanza ile sura ya 6, sikiliza mstari wa 17 mpaka wa 19. Kujitoa, tajiri kujitoa ili uendelee, ili iwe endelevu, ili kisima kisikauke, ili chanzo kisikauke, chanzo cha maji. Sikia Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize hivi na waagiza, waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Sikiliza baraka hizo. Watende mema, sio kwamba nazungumza, nasoma, huo ni mstari wa 18. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Uzima ulio kweli kweli, uzima wa Mungu, uzima wa milele, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Tajiri wa hivi ambaye amejitambua, atenda mema. Wengine wana sifa hizo. Wana sifa hizo kabisa. Mzee fulani, mzee mwema sana. Alafu yule mzee hana ukabila, hana udini. Anasaidia hata watu wasiowajua. Awe tajiri kwa kutenda mema, nimesoma hapo. Alafu awe tayari kutoa mali zake. Inapotokea harambee kama hizo, huyu mzee au huyu kijana, huyu tajiri huyu sio mlegevu, sio mlegevu. Sasa siwaambie watu wote wawe kama mimi, lakini wala siwezi kujisemea kwa sababu itaonekana najidai, itaonekana najivuna. Lakini tunaoishi nao wanajua sina uvivu, sina ulegevu. Najua naye mtumikia ni Mungu, sio mwanadamu. Na hapa nimeagizwa nijitoe. Nijitoe kwa ajili ya Mungu na Mungu ataendelea kufungua milango. Kipengele kiko mbele kwa moyo, moyo wa furaha, moyo wa uchangamfu, si kwa huzuni, si kwa lazima. Haya, Yohana sura ya 12 mstari wa 26. Sikie neno linaleta faraja lingine hilo. Yohana 12, siri ndio hii. Yohana 12 mstari wa 26. Neno linasema namna hii: mtu akinitumikia, Yesu huyo anaongea, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo na mtumishi wangu atakuwepo hapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Hakuna jambo linalozidi hilo, kuheshimiwa na Mungu. Ni maneno yangu ya mwanzo ya utangulizi, kama unakumbuka, nimesema Mungu akishaamua kukuheshimu hakuna wa kukudharau. Mungu akiamua kukuinua hakuna atakaye kushusha. Kwa hiyo tuko pamoja sasa. Nadhani unaendelea kuona ninachokisema ni nini hapa. Ni mambo ya msingi ya kuyajua. Nimesema yako saba. La kwanza nimesema kutunza au kudumu katika kufanya mapenzi na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo uwe mwangalifu kusikiliza watumishi wa Mungu wanasemaje, kazi ya Mungu inasemaje. Lakini la pili, na nimekupa na maandiko. La pili nimesema kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Matajiri wa ulimwengu wa sasa, nimesema Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 19 anasema walio matajiri wa ulimwengu wa sasa. Na nimeambiwa ni waagize wasijivune wala kutumainia utajiri wao sio yakini, wamtumainie Mungu anayetupa vitu vyote vizuri kwa wingi, tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kushirikiana na wengine, wawe tayari na kutoa mali zao. Hao utakuja kushangaa mpaka utasema hawa labda ni mafri nisiende huko nikachafua hali ya hewa, lakini ishafundisha utajiri katika ulimwengu wa shetani huko. Lakini watu unaweza ukamfikiria vinginevyo, kumbe amegundua siri ni kutumika, ni kujitoa, siri ni kusikiliza kwa makini maagizo ya Mungu. Watu kama hao wanakuwa karibu na sisi watumishi wa Mungu kutuuliza, hapo mchungaji, mimi nifanyeje? Kwa sababu 1 2 3 Bwana amenibariki hivi, mchungaji nifanyeje? Alafu mchungaji, labda kuna jambo ungetaka niingilie kati. Yaani karibu na Mungu, karibu na mtumishi wa Mungu. Hao mtakuja kushangaa wanaendelea, wanaendelea. Nimesema hivi, Mungu haachi mtu, mtu ndiye anaacha Mungu, na Mungu anamalizia afanyeje. Kwa hiyo utajiri kutoka kwa Mungu, mafanikio kutoka kwa Mungu ni endelevu, labda mwanadamu mwenyewe abadilike. Mimi naomba nitoshe kwa hapo. Nikushukuru Mungu, nikushukuru wewe na kumshukuru Mungu aliyetujalia kwa pamoja mpaka hapo, na wewe kuvumilia kuendelea kunisikiliza na kuchukua maarifa haya. Na Mungu akubariki sana. Endelea kuwa pamoja nami, endelea kunitafuta kwa simu yangu 0767 493 793. Endelea kunitafuta katika hiyo simu. Tuendelee kushauriana, niendelee kujibu maswali yako, maana sio yote nitayasema katika muda huu mfupi. Kuna mengine ulitarajia niyaseme, sikuyasema kwa ajili ya muda. Simu yangu nyingine 0784 493 793. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutashi, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza. Nikupe ratiba ya vipindi vyetu. Ukitaka kutupata Sibuka TV, ni katika kingamuzi cha Azam, uende katika channel ya Other Channels, channel namba 1001, utatukuta hapo Sibuka. Na hili somo unalipata kila siku ya Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Nasema somo hili au somo hili au kipindi hiki cha jamii na maadili. Jamii na maadili ni kila Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30. Alafu marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30. Other channels kwenye kingamuzi cha Azam. Unajua ukifika kwenye kingamuzi cha Azam utaona orodha ya channel zote zimeandikwa pale. Zisome zote kuanzia juu, njoo nazo, njoo nazo chini chini chini. Utakutana na regional, religion, alafu other channels. Nenda namba 1 utaikuta Sibuka. Na Lindi FM ni 87.5 FM. Jamani, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa kunisikiliza. Mungu awabariki kwa ushirikiano mzuri. Mungu akubariki kwa kwenda kuyafanyia kazi haya uliyojifunza leo, na uwe na hamu na shauku. Tukutane katika somo lijalo. Ubarikiwe na Bwana kabisa.